Vipindi vya Mkulima Smart. Leo tupo kwenye mradi mkubwa wa ufugaji wa kuku ambapo kama unavyoona hapa kuna zaidi ya kuku 4,000 na hawa kuku wanafugwa kwenye keji za Mchina. Sasa hizi keji za Mchina ni nzuri na zina faida kama zifuatazo. Moja, unazuia magonjwa. Mbili, unatumia chakula vizuri kwa sababu kuku hawamwagimwagi chakula. Tatu, maji, unatumia maji vizuri kwa sababu kuku hawachafui maji na kuku hawawezi kumwagamwaga maji kwenye banda kama ule mfumo wa deep litters. Kwa hiyo keji za Mchina ni nzuri. Sasa changamoto ya keji za Mchina, cha kwanza ni keji za gharama kubwa. Kwa hiyo kununua keji kama hizi unatakiwa uwe na pesa nyingi. Lakini changamoto ya pili, mfumo wao wa kinyesi sio rafiki sana kwa wafugaji wa kuku. Kama unavyoona katika haya mabanda chini, ili waweze kutoa hiki kinyesi cha kuku lazima utumie maji kwa kiasi kikubwa ili uweze kuflush maji yaende kwenye karo. Hiyo ni changamoto. Lakini changamoto ya pili, keji za Mchina sio imara, maana ukiangalia vyumba vyake au vichuma ni vichuma viko delicate, sio chuma chenyewe. Kwa hiyo kuna uwezekano ukanunua keji za Mchina za gharama kubwa, lakini ukafuga awamu moja, awamu ya pili unakuta mtu ametelekeza, kwa sababu kunakuwa kuna hitajika matengenezo ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndiyo keji ya Mchina. Sasa sisi Mkulima Smart tumeintroduce keji mpya ambazo wengi wanapenda kuziita local cage, lakini sisi tunaziita keji za Mkulima Smart. Keji zetu ukilinganisha na keji za Mchina, za kwetu kwanza tunatumia chuma kwa 90%. Kwa hiyo hicho chuma sio rahisi kupata kutu, kwa sababu tunapaka rangi ya red oxide ili kulinda chuma chetu na mashambulizi ya kutu. Lakini cha pili, chuma hicho ni bei rahisi au gharama nafuu, kwa sababu unanunua kwenye maduka ya hardware, maduka yoyote. Ukiwa Dar es Salaam bei inapungua zaidi, ukiwa Dodoma bei inapungua, labda ukiwa mikoa ya pembezoni sana ndio gharama ya chuma inaongezeka. Sasa basi, keji zetu zina utofauti au upekee na keji za Mchina. Kwanza, eneo dogo unafuga kuku wengi. Kama hapa Iringa, eneo dogo tumeweza kujenga au tunaendelea kujenga keji ya kuku 8,000. Lakini ungetumia keji za Mchina, hilo eneo ungeweza kufuga tu keji ya kuku 5,000. Lakini cha upekee kingine, maji yetu ya kuku wanaokunywa tunatumia mfumo wa automatic, au kwa kifupi unaweza ukasema mfumo wa boya, ambao tunaweka boya ndani ya chombo. Kwa hiyo maji yanaingia, yakijaa lile boya linajifunga, yakipungua linafungua, maji yanaingia. Kwa hiyo kama unavyoona hapa kuna ngazi ya kupanda kumwaga maji kwenye tenki. Sasa sisi kwenye mfumo wetu hatuna hiyo, maji yanaingia automatic. Kwa hiyo wewe unaweka chakula na kuhudumia, kazi inakuwa imeisha. Lakini upekee mwingine wa keji za Mkulima Smart, tunatumia plastiki kuweka chini. Kama nilivyosema, keji za Mchina zina vichuma chuma ambavyo ni rahisi kukatika. Sisi tunaweka plastiki ambao pia tunaweka na wire mesh. Kwa hiyo hamna uwezekano wa pale kuku wanapokanyaga kukatika au vile chuma kulika. Kwa hiyo tuna garanti keji zetu kudumu walau miaka 10 na kuendelea.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare.